Yangu wewe ni mzima. Mungu amependezwa Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu ukaziumba hata nchi, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako mahali hapa, na ni kwa jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amina. Mungu anasema kwa neno lake Wagalatia 6 mstari wake ni wa 7, msidanganyike. Mungu anasema usidanganyike. Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa kile apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Mungu anaweka wazi, anasema usidanganyike, usidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Chenye unapanda duniani ndicho unaenda kuvuna mbinguni. Hawezi kupanda mbegu mbaya alafu utarajie uje kuvuna mbegu nzuri. Mungu anasema usidanganyike, ondoka kwa udanganyifu. Kuna watu wengi wanaishi maisha machafu, alafu wanaamini wakifa, we nani huyu, alafu naamini ukifa utaenda mbinguni, alafu itakuwa sawa mbinguni. Mungu anasema ondoke kwa udanganyifu. Kama unaishi maisha machafu hapa, ni mbegu mbaya unaipanda na itakuwa salama huko. Hivyo ndio maandiko yanasema usiishi maisha machafu hapa alafu utarajie ufe ukifikiria pengine kutakuwa sawa huko. Hakujawahi kuwa sawa kwa wenye dhambi na watu waovu, hakujawahi kuwa sawa. Mungu anasema usidanganyike, anachokipanda mwanadamu ndicho anachokivuna. Warumi 6:23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ukipanda dhambi usifikirie utavuna uzima wa milele ukifa. Mungu anasema ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Ukipanda dhambi wewe utavuna mauti. Hii mauti ni gani? Inafaa uelewe kuna mauti ya kufa kwa mwili na kuna mauti ya kufa kwa roho. Ukiishi maisha ya dhambi hapa, Mungu anasema mshahara wake ni mauti. Mauti ni gani? Mauti ni ziwa la moto. Mauti ni hukumu ya milele. Ufunuo 21:8. Hii ndio mauti. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi. Ona zini, wewe nani huyu? Mwisho ulizini lini? Wengine hata mwisho wametoka kuzini sasa hivi. Mungu anasema wazinzi, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, wale watu wanainamia sanamu ya Maria, wacha, pamoja na waongo wote, waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Ukiishi maisha machafu hapa, ukifa utaenda kwa ziwa la moto, na hiyo ndiyo mauti. Wale hawajaoana, we nani, we umeoana, mbona mnalala pamoja na mjaoana? Hiyo ni fornication. Wengine anaangalia pornografia, watoka kwa ndoa yako, huyo niko na uhakika hamjaoana naye. Wewe huyo ni mume wako, wewe yule, huyo ni mke wako. Mungu anakuhakikishia kama isivyo, ukifa na tabia hiyo atakuweka kwa ziwa la moto milele. Hiyo ndio mauti milele, utachomeka, utalia, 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 utatamani uregee, ubadilishe, haitawezekana. Utachomeka, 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 utatamani iwe ndoto, uamke, utubu, alafu uendelee na maisha, lakini itakuwa ni hiyo ndio kweli na ndio hivyo, hakuna kurudi nyuma. Pata mtu ambaye unampenda, kaa naye, nendeni kwa wazazi, muoane, chochote unakihitaji kichukue hapo kwa njia ya kisawa.
Mungu alimtoa Yesu Kristo. Mwanadamu ameasi, mimi na wewe tumeanguka. Mungu akatoa sadaka ya dhambi. Mungu alipomtoa Yesu Kristo, Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi, hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Mwanawe wa kipekee ni Yesu Kristo, ili kila mtu amwaminie Yesu asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu ashamtoa Yesu Kristo. Yesu anakuambia utubu dhambi zako. Yesu anatuambia tutubu dhambi zetu, tugeuke kwa njia mbaya, tuachane na njia mbaya. Njia mbaya uiwache, ugeuke kwa njia mbaya, alafu muamini kondoo ambaye Mungu alimtoa, ambaye anaitwa Yesu Kristo. Dhambi zako zote zioshwe, dhambi zako zote zilipwe, lakini lazima kuwe na toba, lazima kuwe na kugeuka kutoka kwa njia mbaya, lazima kuwe na kukiri dhambi zako, lazima kuwe na imani kwa ile injili ambayo Mungu anakuhubiria. Mungu anataka ubadilike, na wewe sijibadilisha. Neno unalolisikia ukitaka kubadilika kwa uwezo wa Mungu litakubadilisha. Mungu atakupatia nguvu. Uko tayari kubadilika kama unaipenda dhambi? Mungu ashamtoa Yesu Kristo. Unangoja nini wewe? Nani? Wewe. Huyu. Unamgoja nani? Yesu ashatolewa. Mungu anakuambia utubu, uamini damu ili ikuoshe, utakaswe, ufanywe kiumbe kipya. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako mahali hapa. Umeongea nasi, zidi kunena ndani ya mioyo yetu. Mungu jitukuze kwa aliyesikia neno hili Bwana, wacha likazae matunda. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina.